Kopo la maji. Watu wa ulimwengu mzima, watu wa kanda la East Africa ya kati na ya Central Kiguru, ya Central Africa na East Africa, Kenya, Nairobi, Mombasa, Kisumu, Kisii City, karibu tena. Kobarigani naende ase omoyega oyo, omwana nara origigwe bobe, omuya egeka, otamaeti goseka lakini esmile agoaka. Sahi bakoroka ng'aki on demand, the wife to be to the most famous man on earth, is called the president of Africa in comedy. Otete komonyuoma agasinyo koega. Eshow nere yaba juzi iga ekorokwa ng'a Wife Material by Eric Omondi, and one of the contestants omwana korwa nka iga okorokwa ng'a Kerubo. Omwana okunete kera omonto amanyinga. Omosacha orenge nomore koeyana obwate obongo nabo asinyete koenda nka rituko erio. Welcome to the show.
Mi
Kerubo baba. Mbuya ore?
Mbuyande.
Okay, nomogusii kwarenge for real?
Eeh, omogusii kabisa kuruka bono iga iga.
Me, I thought you were acting.
Yeah, tari acting.
That was real.
Yeah, that was very real.
You mean you can fall in love?
Ai.
Mi sijaona dem msupa na fall in love.
Eh, si upenda. Tunapendanga pia.
Okay. When is Slay Queen?
Okay, sijui hiyo nitakuachia uniambie.
Kwa comment hapo chini unaweza tuambia huyu ni Slay Queen ama huyu ni wife material. Eh? Sasa Kerubo. Majina yako kamili ni yapi?
Okay, majina yangu ni Purity.
Purity.
Yeah.
You know purity comes from the word pure.
Yeah.
Eish.
Naweza kuwa huwezi jua.
Unatesa. So Purity Kamau?
Ah, ah, Kerubo tu. Purity Kerubo. Manuguti.
Ma?
Manuguti.
Manuguti. Yeah, hiyo ni jina ya wapi bwana?
Ni ya Kisii imagine. Lakini wale wa Kisii rare.
Oh, rare, rare breed. Wewe ni kama Farikei. You know Farikei?
Azi.
Ujui Farikei?
Mm.
Do you listen to country music?
Yeah.
Do you go to church?
Yeah, I do.
Kanisa gani?
SDA.
Ah, wewe ni Mkisii. Sasa nataka nikufunze nyimbo moja.
Eh.
Totagote, totagote, inde lionsi, totagote. Let's go. Aya tokari gochi kanisa.
Kwa yeah, yanko gendande kanisa.
Ng'aki otamaete gotera okwo? Eh, totagote.
Tutagote as in tusizeeke, si ndio?
We'll never grow old.
Yeah.
Unaijua ni SDA hiyo ndani kabisa. Nagoterete kero naenge Nyanchwa aria school.
Mi najua wimbo kama abana bake abake.
Hebu imba, hebu tuimbe hiyo.
Sijui kama inaanza chimbata nsinini nsinini chimbata nsinini nsinini chigo akompari chigo akompari asa mange ako agotirimboka eh.
Chimbata nsinini nsinini. Chigo wakomparia ekebaki gia engoko ya buga kwe kwe kwe.
Kwe kwe kwe.
Is that the same song?
Yeah, I think it's the same song.
But ngoko na mbata
Haziendani.
hazipatani. Lakini kuna mbata fulani home tuliwekanga mayai ya kuna kuku home tulinunuanga mayai ya mbata tukaiwekea.
Wacha ziende kwa leo. Mm. Mm. Mhm.
Ikazaa vitu vichuchu vya mbata.
Uongo.
Wala.
Eh.
So hiyo song inaweza kuwa collab ya mbata na kuku.
Yeah. Kuku.
So when SDA?
Mm.
Mm.
Watu nga Benta, Robina na Daisy.
Mhm. Aha, Daisy na Ruth.
Kwani wewe marafiki wako wote ni wife material kaki?
By the wife material wako wengi sana. Kila mahali by the Kenya. Ni nyinyi tu hamtafuti vizuri.
So kuna Ruth. Kuna mwingine anaitwa Ruth.
Eh, kuna mwingine pia anaitwa Ruth.
Ish. Sasa unajua vile wanaume wamesikia Benta, Robina, Daisy, Ruth, wanataka kuwaona.
Mhm. Mm. Mm.
Naomba tu yani uingie hata kama ni Facebook, uwapost tu useme "I appreciate you for being wife materials."
Ni wapost. Nice.
Tuone tu picha.
Muone tu picha.
Alafu pia ukikasirika pia unaweza waleta katoka hata kama ni kwa YouTube ama kwa Instagram.
Eh, naweza peana nao. Mm. Mm.
At least pia mimi by then niko na marafiki na ni mahusband material.
Eh. Hawapatikani by the kwa wingi. So tunahitaji hao pia.
Ai, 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 ai. Husband material ni wengi, nikuhesabie?
Rare. Kweli. Hii generation ya sahi.
Ni wengi.
Mm. Ni wengi.
Mimi wangu I think sahii wako 46, 46.
Labda unionyeshe. Mm. Hao ni wengi by the way.
Kwa marafiki wangu 46 of them are wife material. Oh.
Husband. Husband materials.
Ni mmoja kwa wife material, ni mwanaume nitamtaja.
Eh.
But seriously, mbona
Mm. Mm.
wife material hawapatanangi na husband material according to you?
Aki. Enyewe sijui. I think kila mtu anatafuta something different. Juu pia wanasemanga ati mnataka msichana ni wa kanisa lakini ako na kakadibi kidogo ndani yake, unaelewa? Yaani hamtaki, sijui hata nita explain aje lakini ni
Okay, let me ask you now.
mnatakanga msichana mwenye ni wa kanisa lakini sijui kama unanielewa. Hata si
Okay, tunatakanga mwanamke anakuombea.
mm. Kweli wako wengi basi.
Yes, somebody who is prayerful, who prays for you.
Mhm.
You know, as a man, unajua wanaume sana sometimes pia Mungu tunampenda, lakini maombi tunasaa wingi.
Mm. Mm. Na huwa mnatembea sana.
So you need a woman who will put you in prayers, who will pray for you, who will encourage you to work hard.
Pray for. Mhm. Yeah. Mm, true.
Una get?
Yeah.
Wachana na hizi ghasia zingine za kukuuliza maswali.
Unatoka wapi saa hii?
Kuuliza unatoka wapi si mbaya. Unajua ikifikia point bibi yako anakuuliza umetoka wapi, inamaanisha ajui mahali ulikuwa, which is very wrong.
Anakuuliza. Mm. True. Mm.
But if, kama mtu ametoka nyumbani vizuri, unajua ameenda mahala fulani kuhustle, mbona arudi back tena umuulize ako wapi?
Mm. Yeah.
So communication, that's another topic.
Ni important.
I think we need you again on this platform to talk about a few things about
Mm. Mm.
how a woman should carry themselves, to teach our small girls vitu mingi, how to work hard in school.
Mhm. Aha.
Unajua watu wengi wanafikiria, you know, the first question I asked you, when Slay Queen?
Eh, nikakwambia nitakuachia ujibu.
Na hujanijibu, but nimejijibu.
Yeah. Mm.
If you excelled in primary school, ukaenda, you went to a good school, you worked so hard, you were a leader in school, ukakuwa hadi governor, umeenda huko, I think utapita, utagraduate.
Mhm.
You know, Slay Queen hawaendangi shule?
Mm. Azi, unapata unaweza kuwa shule lakini una slay.
Wapi? Una slay na vitabu, na slay na vitabu zinakukataa.
Mm.
So,
Mm.
nataka tufanye challenge.
Mhm.
But before tufike huko, this is something I have in my head.
Mhm. Mm.
I want to ask you a few questions. Maybe you can answer based on your experience or your friend's experience.
Mhm. Aha. Isikuwe ngumu.
Ah, ni vitu tu za kawaida.
Sawa.
Number one, ushaiona heartbreak hivi na macho?
Aha. Eh. Kwani ya juzi ni nini? Mm? Ha.
Like sitaki nikukumbushe. See, that's not my intention.
Mm.
Achana na wewe.
Mhm.
Your other four friends.
Oh yeah.
You're saying they are nice women and you can confirm that ni watu umejua like all your life.
Yeah. Mm. Yeah, nimewajua for long.
They are good women.
Yeah, they're good people.
You can swear to God. They are good women.
Acha tusingishe Mungu.
Mungu si ni wetu.
Juu sasa unajua siwezi kujua.
So the question is, our friends wako, but in one way or the other you know their lives.
Eh. Yeah, I know they're good people.
They have gone through a heartbreak.
Yeah, definitely. Kila mtu amepitia heartbreak.
Hao wote wanne wamepitia heartbreak.
Si kila mtu anakuwa amevunjwa roho.
Si kila mtu.
Wewe hujavunjwa roho.
Mimi natoa wapi roho? Mungu atuumbe vizuri, mtu kama mimi akaniumba vizuri, akaninyima sura na roho.
Mhm.
They have gone through a heartbreak.
Yeah. Mm.
Kuna wenye wame overcome your heartbreak ama you know the I think kitu happen wakati mtu ame fall in love and then a heartbreak happens.
Mhm.
The most important thing ni the power ama the strength ya kujirecollect
Mm. Yenye. Yeah.
Na kumove on.
Usimame na umove on.
True.
Kuna watu wana sink into depression, wana think suicidal, wana give up kabisa,
Wengine hadi, yeah, wana give up hata na mapenzi. Wengine pia naonanga hapo ndio kwenye mtu anatoka, maybe kama alikuwa tu, let's say kama alikuwa anapenda wavulana, wengine anaweza enda tu avunje tu roho na wavulana, anaweza enda tu aanze sasa kupenda wasichana. Unaelewa?
which is so sad.
Yeah. So it happens by the a lot.
I hope Benta,
Yeah.
Ruth and the other anaitwa Daisy na Robina.
Daisy na Robina. Okay, plus many other friends wenye siku mention wamepitia pia heartbreaks.
Ushai help mtu
Mwenye amevunjwa roho.
ame heartbreakiwa into recovery?
Yeah, I guess being there, kuwasikiza tu.
Kumsikiza, kumwambia twende tu tutembee.
As much as hizo stories zinakwanga, yeah. Mnamtoa tu kwa nyumba, mnamchapia chapia story ama mnamsaidia kuchongoa huyo kijana mwenye alimwacha.
Mnachongoa mtu.
So that I feel vizuri.
Ah, Kerubo yuko fair, hauko fair. Yaani mimi sasa juu nimeachana na beshte yako mwanze kunichongoa.
Si tutakuchongoa ndio asikie vizuri.
Sasa ndio mnaanza kurealize nilikuwa na mashavu.
Sasa ndio afanye makosa.
Now let me ask you. Unajua mapenzi pia ni funny.
Yeah.
Mkishanichongoa alafu turudiane.
Aki, inaumanga. Umetoka kumadvise tena unawaona pamoja.
Kitu kama hiyo ishai happen.
Ishai happen mara kadhaa. Hadi siku hizi mimi.
Umeadvise mtu.
Hadi siku hizi mimi nilinawa mikono. Kama uko kwa relationship, usiniombe advice. Mimi na advice watu wako single.
Ushai feel guilty hadi anamleta sasa kwa nyumba.
Una feel guilty. Kwanza na unajua anaendanga anasema ule ndiye alikuwa anasema tuachane.
Hadi
Unajua?
ai, hiyo kitu by the way ishai ni happen.
Yeah, hiyo kitu ni mbaya. Yeah.
Alafu sasa tena lazima arudi back kujaribu tena kumaccept
Yeah. Tena anaendanga huko, unajua tena anavunjwa roho, tena anarudi kwako, unaelewa?
tena mara ya pili. Ni nini lakini usumbua wasichana?
Sijui ni I guess tu huwa tunapenda. Unajua tukipenda sidhani, okay, tukipenda tunaonanga the best in you. Ni kama nina hopingi utachange.
But sasa huyu mtu ndio huyu amemheartbreak kabisa, mpaka muona yenyewe huyu ni ukoko.
Yeah.
Mumemchongoa vile ajui kuvaa, vile ako na belt imenyururuka. Mmechongoa hizo vitu zote.
Yeah.
Ni nini tena inafanya huyu dem tena arudi huko?
Anarudi huko. Maneno matamu.
Ka vibe.
Ka vibe. Lakini pia saa zingine I think wanasemanga ukianzanga kupenda mtu kuna kaakili kana kupotea. Unaelewa?
Woi.
Na kuna kaujinga kana kuingianga.
Akisi nipate tu msichana mmoja nimpoteze akili.
Umpoteze.
Sasa si to make deal. Unajua kwa hawa fans wanatuwatch, hawa watu wanatupenda hawa wengi. Eh?
Uh-huh.
I'm very sure saa hii wengi 1000 plus, 10,000 plus wanakutaka. Lakini mimi
Uh-huh.
nataka kuona hawa mabeshe zako.
Utaki kuniona mimi tena.
Huyu si ni wangu, sasa tunatafuta bibi wa pili.
Mm. Mm.
Unaweza waleta nini like
Kwa sure.
hata kwa show tuwasalimie.
Mm. Sijui kama watakubali kuja ni watu kama ni
Ah, tunataka tu kuwaona, tuwabaie juice. Mafans watabuy juice by the way.
si ndio?
Kwa comment hapo kama uko ready kubuy dinner, ni dinner ama ni lunch? Ni gani poa?
Mm. Dinner inaweza kuwa poa.
Kati ya lunch na dinner gani tamu?
Mi naona dinner ni tamu.
Hata ukikula the same thing lunch, lakini
Dinner inakaa sweet in a way. Mm.
dinner ni yenye
Juu unajua lunch naweza toka nje kajua kanipiga. At least dinner hiyo majioni itakuwa mzuri.
dinner ni mzuri.
Mm.
But si after dinner haufai kurudi home.
Na kumetulia. Mm. Ninaenda wapi? We.
Dinner surely okay,
Si tunakula nirudi nyumbani.
tuulize raia, tuulize mafans. Majamaa, ukiana na dem dinner, mmemaliza dinner vizuri, mtu anafaa arudi kwao?
Mm. Eh.
Serious?
Mm.
Aje sasa. Ah, tufanye hivi.
Mm.
Ukuje na mabeshe zako wanne plus wewe ni 5.
Mhm. Yeah.
Hiyo ni dinner.
Mm.
Na kutakuwa na kamera.
Mhm.
Tukule tu, tupige story. Mi nataka watu wa believe. Unajua watu wengi, unajua majamaa wameheartbreakiwa wewe mbaya sana.
Mm. Maboy wana heartbreakiwanga kweli.
We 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 we.
Naona kama heartbreak ni zetu.
No, mazee mko heartless. Madem, mtu anaona tu dem ni innocent kama wewe.
Mm. Sijali.
Imagine vile wewe ni mrembo.
Kumbe naweza
Vile unakaa religious, unaenda church, yani wewe ni mtoto mzuri.
Mm.
Do You know kuna powers za kuheartbreak mtu kama mimi, mtu roho ngumu.
Mm. Yeah.
Ushaona jamaa akilia?
Aziz sijaiona by the way.
Jamaa up we, acha nikwambie kuna jamaa best yangu nikimtaja hapa atanipiga mawe.
Natakanga though kuona.
Huyu jamaa ako na muscles, ni mrefu.
Na anaweza lia, si utaniambia jina yake kando.
Analia machozi bana juu ya kadem kadogo hivi.
Guy.
Walai ni hurting.
Eh.
So nataka
Mm.
hii tunachukua random.
Mm.
Nataka watu tutachagua tu watu kutoka kwa comments.
Mhm.
Kwanza lazima mtu a subscribe kwa channel yako.
Yeah. Mm.
Nini kufollow Insta, atupe hizo screenshots atutumie.
Mm. Yeah.
One of the lucky people, watu watano ndio tutachagua twende dinner.
Mm. Twende yeah. Mm.
Si ya nini nini nini, kukula tu na kuonyesha watu aje kuna husband material na kuna wife material.
Material. Mm.
Tuonyeshe tu watu at least we need to bring love back,
Mm. Vile ilikuwa the olden days.
vile ilikuwa mazi. Yani unajua vile watu walikuona watu wengi kwa show, kwa ile nini competition ama ni nini, ile mapenzi yenu ulipea watu hope
Mm. Mm. Mhm. Mm. Nilipewa tu hope.
mpaka watu walikuwa wanauliza kwani in this century bado kuna madem kama Kerubo wana exist?
Mm.
Yani dem real, dem anaongea vizuri, yani dem hata hawezi kugombanisha hata ukinunua nyama kwota
Mm. Wako. Yeah, wako.
wako.
Yeah, wako. Mm.
That is what I want us to confirm.
Mm.
So nataka uangalie ile kamera, uambie watu kwa Instagram watakupata aje, kwa YouTube watakupata aje, kwa unakwanga Twitter?
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Yeah.
Nilishindwa kutumia hiyo kitu.
Mm.
Hebu chapia hao majamaa na uambie wajitokeze, tunataka 5 husband material.
Eh. Si ndio? Wait, ni maboy ndio wanakuja, si madem tena.
Madem si ni wale wetu. Oh, tutaongeza madem wengine tuongeze wangapi?
Mm.
Okay, decide tukue wangapi kwa hiyo nini? Kwa hiyo dinner.
So, tuwe tu 10.
Tukue 10.
Mm. Ama 10 tutakuwa wengi. Maboy 5, madem 5.
Maboy 5, hao si wachache.
Ama tuende tu ni wachache? Mm.
Tuende show ya Eric Omondi ilikuwa na mademu ngapi?
20. 9.
9. Aya, tuende watu 16.
Mm.
Watu 9 times 2 15.
18. Guy, nitachoma na unajua mimi ni mwalimu hesabu.
8, umesema nini?
9 times 2 ni 18.
18 ni 19.
Ni 18.
9 times 2.
9 times 2 ni 18. Achana, nishakwambia mimi ni mwalimu hesabu, niamini tu.
Mi siwezi pingana na hesabu. Okay.
Mm.
Kama budget itaweza, tutaenda watu 18.
Mm. Mhm.
Dinner tu mzuri, mtu avae vizuri, mtu akuje tu kama yeye, watu wa ukweli chinkondi kaka.
Mm. Yeah.
Kuna watu wanapanga hapa kuja kwa break watu, mkae kando.
Mm. Mm.
Watu real.
Watu real wakuje.
Mimi nitafanya kitu inaitwa kufilter wanaume.
Mm. Mhm. Eh, madem.
Wewe deal na mademu. Mademu wakuwe 9, mimi nikuje na wanaume 9.
9. Mm.
Tukae chini tu hivi tukue na kadina, tukule. Umesema wewe ni kuku.
Eh, mi ni kuku.
We si kuku, we ni Kerubo, lakini we ni kuku bado.
Yani, but yani mwenye anapenda kuku, yeah. We. Mm.
Tukule, tumulike kamera, wa Kenya waone kwamba there are people who still exist, and I hope and I pray and go and pray about this.
Mm. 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 Yeah.
Out of that dinner, we will find people, 2 or 3, who will connect for real and who will have a wedding before the end of the year.
Mhm. Mhm. Yeah.
Sema amen.
Amen.
Mi si kanyari, lakini you hope ni wewe.
I hope ni mimi.
Hata mi nakuombea by the way.
Si ndio?
Si eh?
Azi, achia hapo. Achia hapo.
Mi sikuwa nasema kitu mbaya.
Ulikuwa unataka kusema nini?
Kuku.
Mm.
Kerubo, thanks for coming.
Mm.
Mazee tumekutafuta vibaya.
Mm.
Ulikuwa angalia hii kamera, uambie watu watakupata wapi.
Uh-huh. Kwenye watanipata. Yeah. Poa, asante sana, nimeshukuru for being hosted here. Mi naitwa Kerubo Actress. Hapo hivyo ni Facebook. Ukienda Instagram ni Kerubo underscore ama kadash kadogo actress. Alafu YouTube naitwa Kerubo Official. So hapo ndo kwenye video zangu zingine ziko. You can go watch my videos to support local talent.
Hata mimi nataka ukuwe wife official, like tutoe material. Thank you so much. Hapo kwa comments ndio naanza kuchagua watu. Mademo Tuko na 5, tunataka kuongeza mademu watatu. Wanaume tuko na
Zima demu wanne ndio tukue 9.
Si ulisema kuna
Okay, plus mimi ni 5, but we need four other ladies ndio to make 9.
9? Nice. Four ladies out of the comments, out of the, lakini lazima ukuwe umesubscribe. Lazima ukuwe umesupport Kerubo ndio tuende na hii rieng. Ama ni aje tunamonchoka. Tunaenda na rieng.
Yeah.
Wanaume ni nane tunatafuta. Mi hapo nitakuwa nimepiga luku, nimeua.
I hope you see look.
Hii ni official. Mi hiyo siku nitakuja casual.
Eh, utakuwa unatesa.
Achana na maofficial. Ai. Mi unajua hiyo kitu yenye umeniambia uibie mtoto wa mtu akili.
Wacha tutakuwa shocked hiyo siku. Eh.
Inaitwa kubebea mdemu akili. Akupende. Mazee nimemiss love. Unajua there used to be times tulikuwa naandikia mtu barua.
Messages.
There used to be times tulikuwa buy SMS za ilikuwa ni 200.
200.
Sio za 200, za 20 bob unapewa 500 SMS.
Ama 500.
Do you know there are times ulikuwa na chat na mtu hizo 500 SMS zinaisha.
Zinaisha.
Tena unabuy zingine.
Hadi unamtext na simu ya mzazi unamwambia nakupenda usitext back. Ni ya mama.
Guys, I want us to go back there. Mali mazee utafikiria mtoto wa mtu ni kama ni wewe.
Yeah.
Eh? Unapenda mtu ni kama ni wewe unajipenda. I want us to go back there.
Yeah.
Let us show the world that it's possible. Mapenzi iko, mapenzi ina exist.
Yeah.
Na Kerubo, mazee, I believe you are destined for greatness. You deserve the best man in the world.
Amen.
You deserve the best life in the world.
Amen.
And somewhere
Itanipata.
your man is there.
Eh.
It won't take long.
Atanipata.
Na kama wewe ni mwizi, achana na sisi.
Yeah.
Kuna wezi wa mapenzi.
Aki, wanaweza iba roho yangu.
Oh, we, anza kucomment hapo, anza kufollow. Thank you for watching. Thank you for supporting. If you believe in love, say amen, and God will guide us. Till next time, tunaona kwa dinner.
Eh, Dinner.
Si ndio? Kuna dress code. Hiyo tutapanga.
Sijui. Wacha watu wawe surprised by the way.
Unapenda surprise?
Napenda surprise. Acha wase wawe surprised. Unajua kwanza wewe eh.
So hebu nikuulize, juu hao watu wana comment. Your ideal man anafaa kuwaje?
Hiyo sitasema. Unajua acha nikwambie, unaona nikisema wasee watatry kufit in. Sijui kama unaelewa.
Kufiti ni?
Mtu atajieka akae hivyo, unaelewa?
Ni kujaribu kujifinyilia nguo ikutoshi.
Utasema sijui unapenda mtu anakaa sijui aje yani.
No, on a realistic note, we will know people who are honest will come over.
Me I guess sina
But your ideal man should be
si mtu ati anakaa in a way, but it's someone who has a good heart. Mtu mwenye hayuko violent.
violent. Ni mtu anakukulanga ka slap hivi. Hiyo ni violence ama hiyo ni love?
Violence.
Kwa Kisii
Si kuna watu tu uchapa watu wao.
kuchapa na hiyo ni utoto. Hiyo hata sio nini.
Yeah. Sasa hiyo violence ndio zini mi siwezi taka kabisa.